Ametendea mambo mema na mazuri kila mmoja wetu. Nilikuwa nakumbusha mchungaji vile Bwana ametenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mmoja wetu ana matarajio. Bwana haleluya. Na tukiwa kila mmoja wetu na matarajio, Mungu hatatuachilia, Mungu hatatuondokea, atatuongoza, atatupeleka. Lakini kunao maneno mawili matatu angelitaka nasi tuyatekeleze. Bwana asifiwe. Tunapoyatekeleza sio mambo mazito na sio mzigo ambao tunawekelewa, ni mambo ambayo ni ya kawaida tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa furaha na kwa shangwe tunapoenda mbele zake, naye hutupokea vile vile tunavyoingia kwake. Bwana asifiwe. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu na furaha, atakujibu kwa furaha, kwa ajili ametuambia tusijaze nyumba yake na machozi. Haleluya. Lakini kunao mambo mawili matatu tutakayoyasoma na kuyasikia, kwa sababu nitahubiri tu kwa uchache. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo Peter wa pili, Second Peter, waraka wa pili wa Petro chapter 2, I mean chapter 3, Second Peter chapter 3, kuanza hapo 8 hadi hapo 9. Waraka wa pili wa Petro 3 kuanza hapo 8. Bwana asifiwe. Ni about repentance, kutubu na kukiri. Bwana asifiwe. Ni about repentance, kutubu na kukiri. Nitagusia maneno hayo kwa uchache mno, kwa sababu tunapoanza kwa njia hiyo tutabarikiwa kila mmoja wetu. Soma dada hapo Petro wa pili, Second Peter chapter 3, uanze hapo 8, usome vifungu viwili, 8 na 9 peke yake.
No rĩrĩ, endwa akwa, mũtikanariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ kũrĩ Mwathani mũthĩ ũmwe no ta mĩaka 1000, o na mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. Ha ũhoro wa kũhingia kĩĩranĩro gĩake-rĩ, Mwathani ndatithagia ta ũrĩa andũ amwe megereire atĩ nĩatithagia. No gũkirĩrĩria amũkiragĩrĩria ategũthethũka, nĩ ũndũ ndendaga mũndũ o na ũmwe ore, no atĩ othe matuĩke a kwĩrira.
Soma dada.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Bwana asifiwe. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama siku miaka 1000. Bwana apewe sifa. Siku moja, haleluya, siku moja ni kama miaka 1000 kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Haleluya. Na twasema ni heri siku moja mbele ya Bwana kuliko siku 1000 mbali na yeye. Bwana asifiwe. Ni heri siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko siku 1000 mbali na yeye. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wakati tunaangalia jambo hili, kama dakika hii, na hapa tunanena dakika hii, Bwana akija achukue kanisa lake, dada utaenda na yeye. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko mbele zake kwa hiyo siku hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wale wanaokaa mbali na Bwana hakika hawako machoni pake. Na ni heri yeye yule ukaa pale mlangoni, eti Bwana anapokuja anampata pale mlangoni. Bwana asifiwe. Anapata yule bawabu pale mlangoni akiingia katika malango yake. Bwana asifiwe. Ni jambo la maana na ni jambo la kufurahisha mno kwa ajili yeye Yehova Mungu muumba anataka sisi tujue ya kwamba tusikae mbali naye. Amen. Usiende mbali na Bwana.
Kuwa mmoja wa Bwana. Wacha uwe rafiki wake wa karibu, muwe na close intimacy. Bwana asifiwe. Na urafiki wa karibu sana, kama vile rafiki na rafiki ukaribiana vilivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye yule aishie milele na milele hapendelei kifo cha mtu mbaya. Bwana asifiwe. Bwana hakawii kutimiza ahadi zake. Haleluya. Na nimeshukuru na nimefurahi kusikia wawili ambao wamesimama hapa leo hii wakasema walidhania. Bwana asifiwe. Lakini la sio hivyo. Bwana yuaja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Akisema atakubariki, atakubariki. Bwana asifiwe. Akisema milango amefungua, kweli amefungua. Naye dada mwingine akatoa maono, na nafikiri wengine hapo washaisahau. Haleluya. Masaa ya Bwana. Ati aliona wengine malaika anakuja, ameshika vipawa, amekuja kugawa, lakini wengine anawaita hawapo, anarudi navyo. Na wewe ukiangalia, wewe ndio una kelele zaidi. Bwana asifiwe. Manake hauko. Wakati Bwana anakuja haupo. Na ndiposa nimeanza kusema dakika hii akija, wewe ambaye ulikuwa hauko na leo hii uko hapa, tutaenda pamoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu meli ya Roho ni ya kutupeleka katika kilele chake teule. Haleluya. Naye hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia. Bwana asifiwe. Haikawii, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana asifiwe. Na kama Mungu anangojea kila mmoja wetu aende atubu, akiri. Haleluya. Ati kwa sababu hapendelei mmoja wetu apotee, mmoja wetu akose njia, mmoja wetu abaki wa kubaki pale alipo. Bwana asifiwe. Unajua kifo cha mtu wa Mungu, maandiko yameniambia hivi, ni cha maana zaidi. Haleluya. Kifo cha mtu wa Mungu ni cha maana zaidi, maandiko yameniambia hivi, lakini sitaingia katika hicho kifungu. Haleluya. Leo hii tunasema ya kwamba hakawii kuitimiza ahadi yake. Kwa hivyo tuwe nayo subira. Amen. Tuwe na subira. Bwana asifiwe. Tunapotazama vile Yesu Kristo alivyokuwa akienda akiwachagua mitume au wanafunzi wake, alienda akiwaambia fulani na fulani, nifuate ili muwe wavuvi wa watu. Sasa hivi hamtakuwa wavuvi wa samaki, mtakuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Haleluya. Akaenda pengine anakuta tena ndugu wengine wakiwa na baba yao katika merikebu, anawaambia fulani na fulani na fulani, nifuateni. Wanasahau baba yao. Bwana asifiwe. Haijalishi kile babako anafanya, haijalishi babako atasema nini. Yesu Kristo alikuja kuleta moto katikati yako na baba yako. Bwana asifiwe. Tuelewe na tufahamu na tujue, siko hapa kwa sababu ya babangu, siko hapa sababu ya mamangu. Bwana asifiwe sifa. Siko hapa kwa sababu tumezaliwa na ndugu mmoja ambaye haamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kila mmoja wetu abebe msalaba wake. Bwana asifiwe. Sitakubebea na usinibebe. Unajua kubeba msalaba ni vipi? Ujivike Kristo Yesu. Haleluya. Na umfuate vilivyo. Watu pia tutabeba ati mzigo mzito, ati ni msalaba utaenda kama vile Kristo. Kristo alisema utabeba hiyo msalaba. Bwana asifiwe. Ni kukiwa shida au kukiwa na furaha, kukiwa na kilio, kusiwe na kilio, wewe fuata Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio msalaba. Haleluya. Si ati unafikiri unaenda kutengenezewa ati msalaba pale kwa fundi ati umfuate. La, jitwike shida yako, jitwike furaha zako, jitwike yale yote ambayo amekulemea, mfuate Yesu Kristo na yeye akuondolee. Bwana asifiwe. Wale walioitwa wavuvi, waliokuwa wakivua samaki, wakiwa na jarife zao na zile vyombo vyao vya kutegea samaki, waliacha vitu hivyo vyote na baba wao wakamfuata Kristo Yesu, na leo hii ni wateule kule mbinguni. Bwana asifiwe. Mitume wengi walikufa. Haleluya. Mitume walikufa ambao leo hii twawasoma, ambao leo hii injili hii ilifika kwetu kwa ajili ya mitume. Bwana asifiwe. Na wakusimamisha hata kanisa hata moja kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wako nafasi. Bwana asifiwe. Sisi twapewa chance Leo hii Bwana asifiwe. Ati hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia. Nani anavumilia? Bwana anavumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote, bali wote wafikirie toba. Bwana asifiwe. So that we can repent. Haleluya. Anataka tu repent kile ambacho umekitenda, wajua. Bwana asifiwe. Si hata haistahili nikuambie ama uniambie. Haleluya. Manake yale yote yako katika kibao cha moyo wako. Haleluya. It is up to you. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiendelea utaona kwamba inasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Bwana asifiwe. Kuna haja basi gani hiyo? Lakini kumbuka, kunao ahadi tumeahidiwa. Haleluya. Kunayo ahadi tumeahidiwa. Leo hii Kristo Yesu analia pale nyikani. Bwana asifiwe. Leo hii Yesu Kristo analia katika masinagogi. Leo hii Yesu Kristo analia amekalia kiti chake cha enzi. Acheni mizigo yenu mzito, mleteni mizigo yenu mizito, mlete kwangu, naye atawavua. Bwana asifiwe. Umewahi kukaa hivi dada na ndugu ukafikiria hata siku moja, huyu tunayenena Yesu Kristo kutoka utotoni mwake au kuzaliwa kwake au ile alipokuwa ndani ya tumbo ya Maria, na ikasemekana atazaliwa mwana na jina lake ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, na akashuka duniani. Bwana asifiwe. Na akashuka duniani. Leo hii ushafikiria ni kitu gani hiki au ni mtu aina gani huyu alikuja hapa duniani ati ndiposa tupate kuokoka? Bwana asifiwe. Lakini walimu ni wengi zaidi. Walimu ni wengi zaidi kuliko hata wanafunzi. Bwana asifiwe. Walimu wanafunza ni wengi kuliko nini? Wanafunzi. Haleluya. Wanafunza makombo, wanakulisha makombo, wanakuambia hivi ni wale waliambiwa, sio wewe. Leo hii I want to tell you something, ni wewe ndio unaambiwa. Bwana asifiwe. Unajijua, unajifahamu, unajielewa. Haleluya. Kwa hivyo kutubu tu, hakuwekelei mambo mengine. Bwana asifiwe. Kwenda mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, sio mtubu, sio harambee. Hautaita yule ndio njoo tukatubu, tubu peke yako. Bwana asifiwe. Tubu peke yako. Manake last week tuliona kwamba wakati Mose alipokuwa na wana wa Israeli, kuna jambo aliwaambia. Haleluya. Akawaambia jambo la maana zaidi, nendeni mkatubu. Bwana asifiwe. Kisha mje mbele ya Mwenyezi Mungu ili mtetanishe na yeye. Sio mateta kama ya siasa, mzungumze hapa kwa hapa katika mlima Horebu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nendeni, ondokeni mbele ya macho yangu. Haleluya. Mwende kisha mtarudi, tutetanishe na nyinyi. Si ni kuwapenda niwapende. Kuna mahala Mose alisema la, la hasha, tuondoki hapa, hatuwezi tukatoka hapa hivi. Wewe shuka na usitumane, utuongoze. Naye Bwana anasema siwezi nikaja kwa sababu nyinyi ni watu wa shingo ngumu. Bwana asifiwe. Mungu anataka, lakini sisi kuna walaki ambao unafanya Mungu asishuke. Sisi ni watu wa shingo ngumu. Nikija nitaweza maliza. Bwana asifiwe. Lakini yeye akasema la, wewe njoo utuongoze. Lakini Mungu alikuja, na alipokuja na akawaongoza, hakukosa kuwamaliza wale alimaliza. Bwana asifiwe. Alitenda. Lakini aliwaambia nikija katikati yenu, manake anataka Mose yeye mwenyewe ati Mungu aje miongoni mwao. Kama watu wale wangekuwa wamejitakasisha kuliko, hakuna mtu angekuwa amemalizwa. Bwana asifiwe. Mungu akapenda ulimwengu zaidi ya vyote, akaleta mwanawe wa pekee ili akufie. Just imagine, anaku-exchange na Yesu Kristo. Anaku-exchange leo hii na Yesu Kristo. Acha huyo, chukua huyu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua watu wana kama wanajua, lakini watu hawajui. Watu wana kama wanafahamu, lakini hawafahamu. Haleluya. Kunayo dhabihu ya kutoa. Sio kukaa tu. Kunayo dhabihu ya kutoa. Ni sharti uende. Ukitaka kuponywa leo mbele ya Yesu Kristo, ni sharti uende kwake. Si ati useme nitapona nikiwa. Bwana asifiwe, naye yuko hapa. Haleluya. Wenye ukoma walibaki na ukoma pale, Yesu Kristo akaponya wale walienda kwake. Na anakuita kwa upole. Watu walichagua mto unaenda kwa nguvu, unaenda kwa mfumo, wakawacha ule mto unaenda kwa maji ya polepole, mto usiogharikisha, wakachagua mto ambao unaenda kuwagharikisha. Bwana asifiwe. Watu waliacha dunia hii wakasema, la Bwana, hata sisi tunataka mfalme wa dunia hii atutawale. Wakachaguliwa Sauli. Bwana asifiwe. Wakawacha Mungu. Ni heri nikae kwa Mungu kuliko mfalme wa hii dunia. Bwana asifiwe. Yeye yule ni rafiki. Eti heri kofi ya rafiki kuliko kofi ya adui. Manake rafiki atanigonga na kisha ataniponya, atanifunga madonda yangu. Bwana asifiwe. Some people think they know but they don't know. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hawajui. Na hao wamelemewa zaidi. Hao ndio wanapiga kelele zaidi. Hallelujah. Bwana atakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketezwa. Bwana asifiwe. So mwanadamu leo hii tufanye nini? Tutubuni. Haleluya, tutubuni. Lile jambo unajua ni kero, lile jambo au kila aina ya jambo ambalo inaweza simama mbele zako na katikati yako na Mungu, ni heri kulikiri, ni heri kulitubu, ili Mungu Baba aje akuondolee, akusafishe, akutakase uwe wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Huyu amelala mumake kidogo. Amke. Haleluya. Watu wamekamata usingizi. Bwana asifiwe. Utaenda kula. Haleluya. Hebu twende hapo. Acts of Apostles. Matendo ya Mitume. Wacha niende haraka. Namaliza tu saa hii. 3. Tamaliza haraka. Msitie shaka. Matendo 3. Hebu soma kutoka 18 mpaka 19. Matendo ya Mitume 3:18 hadi hapo 19.
No rĩrĩ, mohoro marĩa Ngai amenyithanirie o mbere na tũnua twa anabii othe, ma atĩ Kristo wake nĩakanyarirĩka, nĩmo ahingĩtie ũguo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke, nĩgetha mehia manyu marihũrwo, na hacoke hagĩe mahinda ma kũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani.
Soma kwa Kiswahili, brother.
Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ametimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Haleluya. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani, tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Bwana asifiwe. So ahadi za Bwana ni lazima atimize. Bwana asifiwe. Kuna jambo nataka kuambia katika somo hili, dada na ndugu. Kile Mungu amekusudia kutenda, hata dakika hii tuko hapa, hatuwezi zuilia. Haleluya. Kile Mungu amenuia kutenda ama ameahidi kutenda, hatuwezi zuilia yeye asitende. Atatenda kama vile apendavyo. Bwana apewe sifa. Na atatimia kwa ajili aliahidi. Amen. Kwa hivyo dada na ndugu, yale mambo yote aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa vinywa vya manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Kwa hivyo yalitimia, na ni mwanawe aliyetoa awe dhabihu ya mwanzo na wa mwisho katika ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Na anatuambia vivyo hivyo nasi leo hii. Haleluya. Mungu aliupenda ulimwengu Ndiposa akamshusha mwanae toka mbinguni aje hapa duniani ili afe kwa ajili yako na mimi. Bwana asifiwe. Mateso yako ayachukue, mapigo yako ayachukue. Bwana asifiwe. Haleluya. Ayabebe mizigo yako mizito ya moyo ya moyoni mwako ayachukue. Ile machinjo tulikuwa unatoa zamani, ile mambo ya asili akuondolee, akupe njia ya kutosha, njia nafuu. Haleluya. Eti kwake Yesu haubebi hiyo nira. Nira yake amekwambia ni imani tu. Bwana asifiwe. Faith, have faith, faith. Haleluya. Uwe na hiyo tu. Lakini nasi siona ni kama Mungu amekawia. Na ukiangalia neno hili, mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani na vinywa vya manabii wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Bwana asifiwe. Na ni jambo alilokusudia kulitenda tangu pale asili. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale wote aliowajua tangu asili akawaita kwa majina yao. Bwana asifiwe. Na akawatia muhuri, hawa ni wangu. Bwana asifiwe. Hawa ni wangu. Hilo jambo ukilikumbuka, dada na ndugu, utapiga magoti mbele yake Mwenyezi Mungu ukiwa pale chumbani, pale faragani, ukimwambia Mungu, nisamehe yale ambayo nimeyatenda. Bwana asifiwe. Ukisamehe mwenzako, ndiposa nawe upate kusamehewa yale yote Yesu Kristo aliambiwa ilifanyika. Anasema basi, ikiwa mwana wake alimfanya hivyo, hakumsaza, tubuni basi. Bwana asifiwe. That's simple. Tubuni basi, mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Haleluya. Hakulipishi kitu. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Ni shangwe. Anasema basi kama alimfanya mwana hivyo na hakumsaza, na hivyo ndivyo ilivyo, ilitimia. Tubuni basi mrejee. Haleluya. Ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Haleluya. Tupate wakati wa kuburudishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuwako kwake Bwana. Haleluya. Kwa sababu yeye ndiye atakayetustarehesha. Bwana asifiwe. Yeye ndiye atakayekuwa katikati yako na mauti, akuburudishe vema, akuridhishe vema, kile wewe unachotaka akupokeze. Bwana asifiwe. Wakati mmoja au mwingine nilifanya hivi, dada na ndugu, nikawa sio mzaha, sababu mimi sina mizaha na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini niliona kile Mungu alipokuwa akinimaanishia, nikafanya nyumba yangu ichapwe kabisa. Haleluya. Na nyumba yangu ilipigwa kabisa, manake nilitumaniwa, fanya hivi. Bado wakati hivyo hivyo tumekaa hapa hivi. Unajua kunaweza kuwa kuna watu na mizaha, hakuna roho, roho tu hivyo hivyo usema wewe ndio umeondokewa na roho. Bwana asifiwe. Nikaambiwa hivi na hivi. Siku ile Bwana alikuja kwangu baada ya miaka, aliniambia nilikuja kwako hukunitambua. I came to you, you did not recognize me. Ndokire gwaku na ndoigana kunitambura. Bwana apewe sifa. Mara hishi nikaambiwa kwa lugha zote ile naweza kuelewa ni lini Bwana alikuja kwangu. Na saa hiyo wacha niwaambie wazi, ni jambo hufanya nione hofu sana. Tukaekea kijana kiraka kwa suruali. Is it true, Joyce? Uliweka kiraka? Bwana asifiwe. Unatafuta longi ya mtoto unakata hapa ya kwenda shule kwa kuto kusikia Bwana. Wewe kwa sababu unalishwa, wewe sababu unapewa, hauwezi kuona kitu kigumu. Utaona vitu vyote ni rahisi. Na Mungu Baba ndiye amekata mizizi. Bwana asifiwe. Mungu Baba ndiye anakuondolea ndiposa ushike lile neno. Waweza kuona dada na ndugu leo unakula unashiba, but you are nothing. Bwana asifiwe. Waweza kuona ni kusimama umesimama, but you are falling. Mimi kwangu nilipigwa hivyo hivyo. Nawaambia wazi na nitawarudia leo hii na nishawarudia.
Mke wangu alikuwa na hedhi ya mwezi, nampasulia t-shirt zangu, namtengenezea, nampatia. Pesa imekosekana, Mungu amefunga njia zote. Wacha hivyo, unajiona leo hii dada na ndugu. Bwana asifiwe. Bwana akisema tubu tubu, akisema rejea rejea. Haleluya. Mke wangu ambaye alikuwa ni signatory kwa bank, nilimpatia t-shirt zangu, katakata dada, tumia kwa mwezi. Bwana asifiwe. Pesa ikakosekana hata ya kulipa nyumba. Mtoto huyo anakuwa mgonjwa usiku mzima, tunalala kitandani, ni maombi. Pesa ya university inakosekana. Wewe leo hii kula na ukunywe na ufurahie Bwana. Haleluya. Kwa ajili alisema nenda uwafungue. Bwana asifiwe. Lakini siku yaja, my friend, usiposikia neno la Mwenyezi Mungu leo hii nakwambia wazi, if you are not on the good foot, on the right foot ya kwanza mwaka, anza leo, sikutishi. Mimi nakwambia mama, nakwambia ndugu, nakwambia mzee. Haleluya. Na najiambia, a time comes ya kuweka rafiki kando, ya kuweka ndugu zako kando, mama kando, na kila mmoja kando, unasimama peke yako mbele ya Mwenyezi Mungu ili utubu aweze kukuja kukurejeza. Bwana apewe sifa. Na ilinichukua miaka na haleluya, ilinichukua miaka kurudi kwake Mwenyezi Mungu. Na wakati ule nakuja kufanya mambo hayo yote, nilikuwa mimi ndio nimepoteza. Mnaona, hata TV kwetu ilikuwa kubwa ikakonda ikabaki hivi. TV na ushaona TV imekonda. Mama Jackie, ushaona TV imekonda? Ilikuwa iko hivi inakonda hivi. Na si nini? Huyu analeta fundi. Fundi namnunulia vitu zote zinachomeka tukiona, uliza huyu dada ndugu. Chwa chwa. Bwana asifiwe. Fundi anachoka anaenda, anakuja kesho. Fundi haleluya. Mungu akiweka mguu wake chini, dada na ndugu, utalia. Haleluya. Bwana akinena amenena. Bwana akinena amenena. Mimi hupenda kwenda na facts, si mambo ambayo ni ya kusikia. Haleluya. Haleluya. Niwatolee hii. Niwaambie hii. Na msinipige na mawe. Wanawake wa Victory wale ambao wamepewa soko hapa. Haleluya. Leo hii nataka nituonyeshe. Walipoambiwa, Roho akanena, kile nitawapatia itakuwa ni baraka kwenu na msiuze. Bwana asifiwe. Roho akanena, nikawaambia, Roho amesema hivi. Na mimi sikuwa najua kuna vitu wanapewa hapa kama soko. Haleluya. Mpaka katiwa kakatiwa kakatiwa kakatiwa. Wengine waliuza, waliona tabu si tabu. Saa hii kwenda kutafuta hiyo soko huwezi pata, ni kweli? Ni kweli? Hawezi pata. Wengine wakaniambia, siwezi kukaa pale nikiungua. Woi gai. Ni Roho wa Bwana unadhihaki. Roho hadhihakiwi. Haleluya. Roho akisema wewe nenda utende. Bwana asifiwe. Walipewa. Mimi nakwambia vile ahadi za Bwana zilivyo. Ukikataa ahadi ya Bwana anaondoa anapatia mwingine. Hizo vitu alipatia wageni. Ni kweli? Walipewa wageni. Can you imagine? Kitu umepewa. Juzi nilienda hapo nakuta jamaa ameshika manoti hivi na meza. Uwe. Mimi kwani mimi sihitaji? Wacheni bwana, hiyo ni zenu. Mtu anashika manoti hivi kama hivi Biblia hivi bwana, na ni za red red. Anatoa hapa. Marcus, twahitaji. Haleluya. Ameshika hivi na anatoa zengine na zengine. Nikakumbuka madada zangu wa Victory Guy aliuza 500, 1500. Mwingine akaondoka. Na sasa hiyo hana kitu, waacha mateso ingie. Roho hadhihakiwi. Ahadi. Hapendi kuona tukiadhirika. Bwana asifiwe. Hapendi. Wewe leo hii ungekuwa ndio unatawala kule. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nami hivyo hivyo ndio ilifanyika. Nikiambiwa nenda uhubiri, manabii wa Mungu ametoka kule Mai Mahiu, anakuja kwangu na mimi na imagine ati kuhubiri. Mimi Hapo akishaenda anaanza kusema tije, Bwana amesema. Kumbe hivyo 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 ndio utakayetenda. Bwana asifiwe. Tangu siku hiyo sijadhihaki. Haleluya. Haleluya. Mungu Baba na atuhurumie. Anasema hivi, dada zangu na ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana asifiwe. Tupate kuburudishwa. Bwana asifiwe, ili turejezwe, haleluya, katika makao. Nayo basi Mathayo 4 inasema nini? Mathayo 4. Naenda kwa haraka sana manake saa. Mathayo 4. Sio historia nawapatia. Hebu soma 4, Matthew 4 16 na 17.
Andũ arĩa maikarĩte nduma-inĩ nĩmonete ũtheri mũnene, na arĩa maikarĩte bũrũri wĩ gĩkuũ na kĩĩgunyĩ-inĩ gĩa gĩkuũ nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Gwata hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩambĩrĩirie kũhunjia ũhoro akiugaga, "Wĩrirei, tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩhĩirie."
Soma kwa Kiswahili.
Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Bwana asifiwe. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Haleluya. Unajua wakati uko gizani, hauna njia, hauna matumaini, hauna upendo. Bwana asifiwe. Uko katika hali ya uchochore, kilio, iko katika hali ya kusaga meno. Bwana asifiwe. Hujui utafanya nini, hujui utaenda wapi. Bwana asifiwe. Watu wale waliokaa katika giza sasa wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Mwanga umewazukia ni kama kumaanisha nini? Bwana asifiwe. Wakati unaona mauti uko katika giza. Bwana apewe sifa. Wakati unaona kifo chaja uko gizani. Lakini sasa waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Haleluya. Kwani Yesu Kristo amefika kwao. Bwana asifiwe. Nacho kifo kile kitamwona Yesu Kristo, kwa sababu ni giza kitatoweka, kwa sababu Yesu Kristo ni nuru. Bwana asifiwe. Mahala popote Yesu Kristo anapoingia, hakiwa na giza, nuru shuka. Bwana asifiwe. Maana Yesu Kristo anaingia, pakiwa na ugonjwa, uponyo uingia mara moja, ndiposa huyo mtu aweze kujitendea kazi. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa akiponya, hata aliwaambia wengine, la, msinifuate, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Akamwambia, la hasha, hata msiseme tumepatana. Bwana asifiwe. Leo hii tumesema tumeokoka, na unapotoa ushuhuda hapa hivi utasema, wakati nilipokuwa sijijui nilikuwa gizani, wakati nilipojijua baada Yesu Kristo kunipata, nuru ilinizukia. Bwana apewe sifa, kwa sababu yeye ndio nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Huyu mwana wa Mungu ako na jambo ambalo lina uhai ndani yake. Bwana asifiwe. Wakati tulipokuwa watu wa mataifa, wakati ilikuwa sisi hatuwezi, tumetengwa na ufalme, leo hii anatangaza ufalme wake umewadia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na amekuondolea tayari uvuli wa mauti, kwa sababu mwanga umekuzukia. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati nalipoanza mafunzo ya Roho, sikufunzwa na mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio mtu alinifunza. Nilikaa kwa sababu nilipoanza kutetemeka mbele yake Mwenyezi Mungu, Mungu anataka nini na mimi?
Mambo yale haikuanza tu kwa mara moja, ilianza kwa nyumba ya mamangu. Bwana asifiwe. Ningeliambia mamangu jambo, mzazi sasa ambaye amelala, nimwambie mama, wachana na hiyo. Mamangu sababu sasa ni mtu mzima na mimi anaona ni mwana, hanisikii. Vile unaweza kushauri mtu hapa akwambia mimi najua yote sababu labda najua, lakini sijui. Naambia mama, wachana na hiyo. Dakika ile ile, na mimi ni mchanga mno, mamangu angezidi kwenda kushika hiyo stima na mpata chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Naambia dada, wametoka na gari, hiyo gari inaenda kuanguka. Baba akirudi gari imeanguka. Bwana asifiwe. Nikiwa mchanga ningelienda kuzungumza kitu mbele ya mamangu, hata midomo yangu ilikuwa inakaa kama imeparara wakati mwingine. Nisiseme. Imagine kunishika hii mpaka na parara huku. Mami, mtoto anaanguka, mtoto anaanguka. Nikamwambia sasa mami, kwani mimi ni mchawi? Mimi si mchawi. Akasema wewe nyamaza. Bwana asifiwe. Wakati Roho anakuja, dada na ndugu, hapigi hodi. Bwana asifiwe. Hapigi hodi, hakuombi ruhusa. Na hapa ndipo dada na ndugu tunaambiwa hivi, tumrejee. Haleluya. Mahala ulipotezea njia, mahala ulipotezea mwelekeo, rudi mahala pale pale. Pick your threads from there. Pick your step from there. Tafuta hatua zako pale. Mungu ana haja naye brother, dada, kila mmoja wetu Mungu ako na haja na wewe. Haleluya. Wokovu sio ujinga dada na ndugu. Wokovu sio ufukara. Wokovu ni utajiri utokanao kwa Mwenyezi Mungu ambao umebeba hata zile ambazo zimefichwa ndani ya magiza. Bwana asifiwe. Awe akikufungulia. Na hakuna kitu kizuri. Nilikuwa naongea na mtu mwingine. Naomba hakuna kitu kizuri kama kumuona mmoja wetu amebarikiwa. Bwana asifiwe. Alikuja akiwa gizani, Mungu akamzukia. Bwana asifiwe. Yeye anasema nilikuja kwa huyu akaniwekelea. Ndio, ni sawa. Bwana amesema wafungue. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio furaha. Manake kile kikombe na pimia huyu ndugu, nitapimwa hicho hicho mara mbili. Nikimpatia cha wema kimoja, zangu mbili. Nikimtakia mambo mazuri, zangu mbili. Bwana asifiwe. Ataona mazuri manake akuwa kwenye mazuri. Amen. Lakini nami napata mbili za uzuri. Haleluya. Nikimpimia vibaya sababu simpendi, sababu namchukia yeye, sijui ni nini. Bwana asifiwe. Utakula mbili hivyo hivyo za shida zako. Haleluya. Mungu ni roho na hadhihakiwi. Haleluya. Anatafuta wale wanaomba kwa roho na kwa kweli. Sijipigi debe dada na ndugu. Haleluya. Ni mambo yale nawafundisha ya roho, kwa sababu neno hili ni roho kabisa. Akitokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anataka ufalme ukikaribia usiachwe. Haleluya. Anataka ufalme ukisha kuingia ndani yako, ile giza ikiondoka ndani yako, wakati unashuka, yeye akija apate nafasi, muwe pamoja naye katika kiti chake cha enzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua nikizungumza wakati mwingine mtu anaweza kama najitwaza ama najifanyia nini yangu. Haleluya. Lakini mfurahia kwa Bwana. Haleluya. Wakati tu anakuja kwako, anakuja kwako, njoo twende, njoo nikufundishe mambo. Bwana asifiwe. Mambo ambayo mwanadamu hawezi, hata iwe ni bwana wako hata kufundisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata iwe ni mtoto hautamfundisha, lakini anakwambia njoo twende nawe safari. Bwana asifiwe. Anakuambia unaweza penya hapa, huu ni ukuta. Je, wajua waweza ingilia hapa? Sijui. Wewe unajua. Penya. Ananitolea amri, penya. Bwana asifiwe.
Kuna mahali nataka kuwaleta dada na ndugu. Nami akipenya naweka mkono. Naona mkono wangu kwa ukuta umepasua. Si kupasuka, umepita. Nikuonyeshe upande ule mwingine vile kunavyokaa. Bwana asifiwe. Naingiza mkono mpaka hapa na ala kweli naenda. Naingiza kichwa. Ananiambia, waona? You can do anything. Unaweza enda na roho. Bwana asifiwe. Meaning ukuta si kitu dada na ndugu. Hiyo sio kitu ya kukuzuia brother. Hallelujah. Anakuambia hapa penya na penya, anakuambia, ananiuliza unaona nini? Nikiangalia naona ni Waiyaki Way. Unaona kina nani hao? Ni wanawake wamesimama na vijana. Very handsome boys, beautiful girls wamesimama pale hivi, wameremba vilivyo. Wamevaa ma Reebok, na mashati psychedelics hivi. Waona hivi. Watu maridadi sana. Ananiambia hao sio watu naona. Hao ni mapepo. Na sitafanya wakuone. Bwana asifiwe. Sitafanya wakuone. Nataka niwalete mahali dada na ndugu dakika hii tunapotoka hapa. Dakika zisizokuwa nyingi. Sitafanya wakuone. Bwana asifiwe. Sogea karibu na usiogope. Naenda paka pale hao wako. Mimi naona ni mademu wa super sana. Haleluya. Tunasemaga nini makenge sio? Ni kenge kweli. Haleluya. Ama ni wasupu ama na maboi. Haya, sawa. Naenda karibu na waangalia. Bwana anasema sitafanya wakuone. Alafu anasema sasa nitafanya wakuone na usiogope. Anafanya wale mapepo wanione. Mimi nikifikiri mimi ndio nitaogopa, wale ndio wanapasuka wanakwisha. Bwana apewe sifa. Anasema hao mmekuwa mkipitana nao hujui. Amefungua njia ya kuona. Haleluya. Na anakuambia hii sio kizuizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pale hii kizuizi dada na ndugu, kwako isiwe ni kizuizi. Bwana asifiwe. Brothers and sisters, isiwe ni kizuizi. Bwana anapokuonyesha upande ule mwingine, Bwana apewe sifa. Kile unapigana nacho brother, kile unapigana nao sister, Bwana asifiwe. Hayo mapepo unakutana nao, Bwana asifiwe. Leo hii kuondoka ataondoka in the name of the Lord Jesus. Never again. Bwana asifiwe. Na anasema tusiogope. Kwa hivyo mimi ile nuru ikanifungukia. Amen. Ikanizukia ile nuru. Na nikajua aha, Joyce, nimeonyeshwa hivi. Kwa hivyo sitaogopa. Haleluya. Bwana hajakuita ukaliwe. Bwana asifiwe. Amesema tubu, ufalme wake unakaribia. Haleluya. Na ufalme wa Bwana unakaribia. Ufalme wa Bwana ushakuja. Bwana asifiwe. Ufalme wa Bwana uko pamoja nasi hapa hivi. Bwana apewe sifa. Tuacheni kufunzwa mafundisho yasiyo mema. Haleluya. Wakati anafanya vile, anafanya ndiposa uweze kustahamili all the wiles of the devil. Bwana apewe sifa. Machachari yote ya shetani. Haleluya. Ndiposa usiogope. Utafanya kazi na njia gani? Ikiwa mtu usiku amelala akimwaga vitu katika biashara yako, utafanya kazi namna gani dada na ndugu? Unapoingia pale kazi siku hiyo unaenda unang'evya. Sipata kuuza, kung'evya kabisa. Hakuna mtu anakuja kununua. Anakuja hapa anaenda kwa mwingine, na vile bidhaa zako ndio super kuliko za ule mwingine. Bwana asifiwe. Manake ulimwengu umejaa na wivu. Lakini unapofika katika pale katika mahali pako ya mauzo, ni kusimama pale kwa nguvu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu ambaye amekutwika leo hii, ati wewe ni nuru na hii nyumba yangu itakuwa ni mwanga. Haleluya. Hii biashara yangu haitakuwa inaangaliwa na watu wamesimamisha biashara. Haleluya. Nenda mkauze. Bwana asifiwe. Ufalme wa Bwana umefika na ametuambia tunahitaji hata sisi. Bwana apewe sifa. Ametuambia na sisi tunahitaji. Bwana asifiwe. Huu sio wakati ule tulikuwa tunavaa zile t-shirt zangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kuvikwa tena upya. Haleluya. Time has come. Bwana asifiwe. Si ati umeona mtu amesimamisha kitu. Haleluya. Mtu amesimamisha kitu yake nzuri. Mtu hawezi kukaa katika nyumba yake sababu ati maroho yamemwagwa. Bwana asifiwe. From today in the name of our Lord Jesus, tutaishi katika nyumba zetu pasipo bughudha maisha. Bwana asifiwe. Si kwenda Mombasa kwenda kuchukua hizo vitu mnapewa sijui watunyali. Tunaenda kupewa mauzi. Unanunua nini na mauzi na vifagio na leso? Bwana asifiwe. Bwana wangu ameniambia hivi, nisiabudu chochote kile Kwako ulimwenguni, wala nyota aliyoziumba, mwezi na jua, au ng'ombe au chochote kile ameumba. Bwana asifiwe. Ni muombe yeye peke yake. Wewe unaenda kuja na uzi ya nini? Unaenda kuchukua maji ya kazi gani? Mihianano. Bwana asifiwe. Maroho, kesho inakula mtoto wako, kesho inakula bwana wako, kesho inakukula wewe na nyumba yako yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ameniahidi ufalme. Haleluya. Na kama ameahidi ufalme, nitakula chini ya ufalme. Haleluya. Wacha niwaambie siri ya leo hii. Ikiwa Yesu Kristo mwana wa Mungu kabla kupaa kwake alisema, nendeni mnifanyie wanafunzi wengine kama nyinyi. Haleluya. Na sasa endeni kwa mataifa. Mimi nikiwa mataifa alinifikia. Na sirudi nyuma, brothers. Haleluya. Si kila saa tunaenda na kilio kwa nyumba ya fulani. Haleluya. Kwani hatuwezi kwenda kushereheka. Yaani sherehe. Wakati tuliomba kwangu hivyo nikakuja nikajenga nyumba. Bwana apewe sifa. Pale tukasikia tena kuna matrei na masahani na masoda. Tukakaa tukakula kwa brother yetu. Bwana apewe sifa. Kwa sister yetu tena vile vile. Bwana asifiwe. Nikiangalia mbuzi nione ni ngumu sasa, letee kuku. Maana mbuzi ni ngumu. Nataka nimeze haraka haraka. Haleluya. Huwezi furahia. Lakini ukifika mlangoni kwake una nyumba yake. Bwana asifiwe. Utabarikiwa wewe kweli? Hata kazi yako itakufa. Maana wewe ni kifo. Bado useme thank you Lord. Huyu dada ameinuka. Thank you Lord, huyu brother amebarikiwa. Thank you Lord, huyu jamaa anaendesha gari nzuri. Bwana asifiwe. Hutaki kuona mtoto wako akiendesha kagari kazuri. Haleluya. Hutaki kuona bwana mtu amenawiri. Hutaki kuona mayatima akitembea vizuri. Wajane walioachwa na bwana zao wamesimama ni kuwatengenezea maneno. Ufalme wa Bwana leo hii umewadia in the name of the Lord. Haleluya. Na jina lake lipate kuinuliwa. Haleluya. Tokea wakati wa Yesu alianza kuhubiri kusema tubuni na tutatubu. Tutubu kabisa. Bwana asifiwe. Ndio ufalme tugawe. Ambassador wa Kenya yule yuko Uingereza ama High Commission anakula pesa za Uingereza, anakula za Kenya. Bwana asifiwe. Shule watoto wanasomeshwa, bibi yake yuko kwa mshahara. Haleluya. Sisi tuko na ufalme hata tupate kitu. Oh my Lord, wakati umefika Bwana. Kama unafanya biashara, hapo ndio lishe yangu yote. Bwana asifiwe. Kama hapo Bwana ameniambia hapo amenizukia, yani nuru imenizukia. Bwana asifiwe. Wacha watu waniite nini mchawi. Kama leo hii nakula tumbo yangu inashikana na mgongo, kesho naikunia hapa. Nimekula yangu si hapo. Na kama natoa ngata, sina tishu. Naipakuzaga hapa. Laini mbili hapa ama tatu. Bwana asifiwe. Sikuona ngata yangu inatokea unaroga. Haleluya. Wacha wale wamenunia ndani ni afadhali. Hiyo mafuta yao iko ndani. Bwana asifiwe. Sikuona katumbo ka mtu, hutaki katokee. He, siku hizi na mtu ni yako. Mtu ametoa katumbo na nikake na nikubarikiwa. Bwana asifiwe. Huyo mtoto ukimwangalia zamani alikuwa na ameparara. Tumafuta sasa tunaweza kuingia. He? Umeona mwanamke hivyo? Chezesheni hivyo leo. Bwana asifiwe. Chezesheni hivyo. Bwana asifiwe. Watoto wache kuparara. Amen. Watoto wache kuparara. Hallelujah. Watu wache kupakwa mafuta ya roho. Unapokutana na mtu kweli, kwa sababu Jesus said so. Bwana asifiwe. Na sitawacha kusema hivyo. Yesu amenena. Bwana asifiwe. Hutaki kuona mtu ameenda hey, watu nyani. Bwana asifiwe. Hata Bwana unakuta hata kuna familia watembei pamoja wakienda mahali. Manake kuna giza. Hiyo giza ndio tunakemea. Bwana apewe sifa. Nao wale wako katika laini ya kuolewa na kuoa waanze kuolewa, manake nuru imewazukia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Receive it in the name of the Lord. Amen. Kuna wakati wa kusema I mean it. And I mean it. Hallelujah. I mean it.
Bwana asifiwe. I mean it. Na tumeamini. Hatuwezi kuwa na vilio. Kimoja, kiwili, tatu, nne, tano, sita. And even our children wanaenda kugonga milango wasifunguliwe. Bwana apewe sifa. We are more than the conquerors. Tuzaidi ya washindi. Ile tuenda kubisha inafunguliwa. Yes. Ni nini? Nimekuja kazi. Leta vyeti hii. Bwana asifiwe. Kesho yo. Haleluya. Kwa sababu tuna amweni na maandiko inaambiwa asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Haleluya. Kwa hivyo lazima nifanye kazi ndio nikule. Haleluya. Na nyinyi wasema sina kazi, sijaona kazi. Wewe ndio unajiroga. Nitakurogora. Bwana asifiwe. Na kwa jina la Yesu Kristo misemo hii iondoke. Haleluya. Bwana wetu ametuambia ni kutubu. Bwana asifiwe. And as we go on tukitubu na kukiri dhambi zetu na makosa na maovu, naye atashuka, kwa sababu asiyesamehe naye atasamehewa. Haleluya. Baba wetu wa mbinguni hatakusamehe. Haleluya. Usipopenda na wewe huwezi pendwa. Haleluya. Nyuso zetu zinatuambia wakati wa furaha. Bwana asifiwe. Nyuso zetu tuonyesha wakati wa furaha, huwa hazijikunji. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna jambo uja ya furaha, masengenyo tuacheni. Ule anasengenya alaaniwe. Bwana asifiwe. Hebu acha kusengenya. Haleluya. Wacha hapa. Unaona hivi? Na usionyeshane mwingine ameenda hivyo. Na wanajua sana kusema ndio hiyo baba nani. Yaani akakujua hivi anaenda hivi. Na wewe ni wangapi wanakufanya hivyo? Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu ni watu wa upendo. Bwana asifiwe. Ni watu ambao wanajua kuangalia mienendo yao. Haleluya. Ni watu wanaoishi kwa furaha, sio kwa kilio. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dada na ndugu katika Kristo Yesu, tujitunze mno. Haleluya. Ili na mtaona, na ni mwaka huu niko na message ya Gary, na nafikiri masaa hiyo next week, si ndio? Kwa sababu ni masaa, si ndio? Niko na message aliambia niwasomee, lakini let me do it next week, si ndio? Kwa ruhusa yenu, ndiposa nisiwakalishe sana. Haleluya. Ukiangalia katika hapo Matthew 3:8.
Nĩ ũndũ ũcio ciarai maciaro maringaine na kwĩrira.
Haleluya. Ati nini? Rudia dada.
Nĩ ũndũ ũcio ciarai maciaro maringaine na kwĩrira.
Amen. Haleluya. Hebu soma kwa Kiswahili.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Ati basi zaeni matunda yapasayo toba. Bwana apewe sifa. Matunda mzae yapasayo toba. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimwambia tukifanya hivyo matunda ni mengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Zaeni matunda yapasayo na nini? Na toba. Umesema ikanene nake? Na kweli Bwana asifiwe. Kwa sababu bila kwirira, bila toba hauna mazao dada. Hauna mazao ndugu, sina mazao. Amen. Lakini tunapokuwa na hayo, my Lord, my God and my Savior in heaven shall do everything for me. Atawafanyia kila kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Atatufanyia kila kitu tutakacho kufanyiwa. Bwana asifiwe. Alafu mkumbuke, upendo is a must. Ni lazima. Huyo umekaa naye hapo kando yako, huyo ndio ndugu, huyo ndio dada. Haleluya. Huyo ndio anaweza sisemi zile za Wakikuyu ati ndio atakuitika. Bwana asifiwe. We are brothers and sisters in Christ Jesus. Sisi ni wana wa kike na wa kiume katika Kristo Yesu, sio nyina wang'ania, Na wao Bwana asifiwe. Na kwa kanisa. Shosho wake ni shosho wake ni, you know, huyo ni brother na sister. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha ile jina la Yesu Kristo lijulikane. Usiwe kama yule alisema hivi, ukinikuta town usiniambie Bwana asifiwe. Bwana haleluya. Ukinikuta town Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tuzidi kuwa na mwezi na mwaka mwema wenye amani, wenye mafanikio, sio mwaka kama jana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona mambo mengi yakifanyika na sasa leo hii hatuko uchaguzini. Haleluya. Tuondoke kule tulitoka uchaguzini. Bwana asifiwe. Na tuwe na matunda ya pasao nini? Toba. Nimetoshana na toba. Haleluya. Ningetaka dada ni ukija pale hivi, hebu nikuulizeje? Okay, mimi siwezi kuambia nani kusema kweli. Hatutaenda kununua nini tukitoka hapa. Sikwambii unaenda kununua inaitwaje? Si boda, tule tu pikipiki. Eh? Inaitwa? Tu boxer. Ndio tu pikipiki sio? Inaitwa tu boxer. Sikwambii hivyo. Sasa nikiambia mama utapelekesha. Bwana asifiwe. Si ataendesha, lakini kwake kwaweza tokea mtu na mbebe. Bwana asifiwe. Kwaweza tokea mtu na mbebe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kwangu kuna wakati naweza kaa nibebwe na kijana wangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa umebebwa, huyo ni kijana wangu. Amen. Sasa nimebebwa na Wendy ama Sandra hivi, ama tunaenda na hao wamenibeba. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu amenibeba. Haleluya. Unafurahi kwa sababu milango imefunguka. Bwana asifiwe. Milango imefunguka. Na jambo la maana zaidi kija kumalizia, mjue ya kwamba nuru imetufanyia nini? Imetuzukia. Amen. Na mwende kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Ngai.